إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت. Hadithi hii inasimuliwa na mama wa waumini ambaye ni mama yake Abdullah. Mama Aisha hajazaa, lakini anaitwa mama yake Abdullah kwa sababu ni mtoto wa dada yake Asma. Asma bintu Abi Bakar ni dada wa Aisha ambaye kaolewa na mmoja kati ya wale masahaba 10 waliobashiriwa janna, ambaye ni Az-Zubair ibn al-Awwam. Abu Bakar Siddiq kamwambia mama Asma alipokuja shtakia ukali wa mumewe, alimwambia binti yake kwamba huyu mumeo ishi naye vizuri, nami natarajia atakuwa mumeo pia katika janna. Kwa hiyo ndugu zangu, hii inaonyesha kwamba waliishi vizuri, wakawalea watoto wao vizuri hawa sahaba radhiallahu anhum, na sisi pia inatakiwa tuchukue nyenendo zao. Sasa Asma alimzalia Abu Bakr Siddiq sahaba mtukufu ambaye anaitwa Abdullah ibn Zubair, na ndo mtoto wa mwanzo kuzaliwa Madina, na ikawa ni pigo kubwa kwa Mayahudi kuzaliwa kwake. Ala kulli hal, huyu Abdullah ibn Zubair ndiyo mama Aisha ananasibishwa naye. Ikisemwa mama yake Abdullah, si kwamba Abdullah kamzaa yeye, bali ni mtoto wa dada yake, na kwa sababu riwaya inasema al-khalatu bimanzilati al-um, khalo anachukua nafasi kama ya mama, khalo anachukua nafasi kama ya mama. Kwa hiyo naye akaitwa mama yake Abdullah. Na alimwambia Mtume, mama Aisha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala tukannini, hivi hunipi kunia na mie nami angalau nikajisikia kuitwa mama yake fulani. Kunia ni ile kuambiwa mtu baba fulani au mama fulani, na Waarabu wanayo sana hiyo. Badala mtu kumuita kwa jina lake, unampa heshima ya kusema huyu ni baba yake Muhammad au mama yake Ali. Na pia katika kunia kuna stara ya jina halisa la mwanamke. Kwa hiyo akaambiwa takannai bi Abdullah, basi chukua kunia ya Abdullah, yani uitwe Ummu Abdullah. Akaitwa Ummu Abdullah, mama Aisha radhiyallahu anha. Abdullah huyu ni Abdullah ibn Zubair. Huyu Zubair ndio ya Zubair ibn al-Awwam, mmoja kati ya waliobashiri wa janna watu 10. Wakatajwa hasa mmoja baada mwingine, akiwemo huyu Zubair ibn al-Awwam, mume wa Asma. Almuhim, huyu mama Aisha ni mama yake Abdullah, lakini zaidi ya cheo hicho ni mama wa waumini wote, kwa sababu ya Qur'an imetuambia wake wa mtume ni mama wa waumini. Kwa hiyo neno mama zuri zaidi kuliko kusema bibi Aisha, mama Aisha, kwa sababu ni mama yetu. Na hawa wake wote wa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama wa waumini, ummahatul mu'minin. Na ndio maana hiyo imetangulizwa mwanzo katika hadithi, an ummi almu'minina ummi Abdillah, kutoka kwa mama wa waumini, hichi cheo kikubwa zaidi, ambaye ni mama yake pia nani? Abdillah radhiyallahu anha. Qalat, mama Aisha anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yaghzu jaishun al-Kaaba, jeshi litataka kuipiga vita Kaaba, litataka kuja kuipiga Kaaba. Fa idha kanu bibaidaa min al-ard, watakapokuwa katika ardhi tupu ya uwanda tu hivi haina chochote, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, watazamishwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja tukio litakalokuja tokezea, anawaambia basi wa mwanzo na mwisho watazamishwa katika ardhi. Qalat, akasema mama Aisha, qultu ya Rasulullah, nikamwambia ewe mjumbe wa Allah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum, vipi watazamishwa katika ardhi wa mwanzo wao na wa mwisho wao, ilhali ndani yao wamo wafanya biashara. Siku zote kwenye msafara mkubwa au mkusanyiko wa watu panakuwa na wafanya biashara, huyu anauza chakula, yule anauza hiki. Kwa hiyo ni kawaida hiyo. Akaizungumza ile hali ya kawaida anayojua mama Aisha. Na misafara ilikuwa ni mikubwa, watu wakati mwingine wanasafiri wengi sana. Sasa wanapokuja katika maeneo ambayo pengine pana watu, basi kunakuwa na wasafiri, kama vile katika vituo vya treni vile, kila sehemu unakuta biashara pale na watu wanatafuta riski. Na wakati mwingine katika misafara kama hii, ndani ya wale wasafiri wenyewe mule mule mnawafanya biashara. Sasa mama Aisha akauliza, maanake aliposikia wa mwanzo na wa mwisho, maanake hapo kati usiulize tena, hajaachwa mtu. Kama kazamishwa wa mwanzo katika msafara ule ndio yuko mbele, na wa mwisho kazamishwa katika ardhi, hapo kati tena hajaachwa mtu. Manake kinachokusudiwa kutajwa mwanzo na mwisho, usisubiri neno na wakati, maanake msafara mzima mwanzo mpaka mwisho. Sasa anauliza mama Aisha, itakuwaje kuzamishwa wote ndani ya ardhi hawa, na ndani yao kuna wale wafanyabiashara wauzaji ambao hawakuwa na lengo la huu msafara huu ulokuja na shari ya kutaka kuivunja Al-Kaaba. Waman laysa minhum, na wako ndani yao ya Rasulullah wasiokuwa hao, kwa sababu msafara umewabeba na wao wasafiri wametaka wenzi wao wa kusafiri nao pengine, lakini hawana lengo hilo. Qal, Mtume akasema, hapo ndo panapotuhusu hasa katika mlango wetu huu wa kuwekwa hadithi hii. Hadithi imewekwa katika mlango wa nia, na jambo la nia ndiyo linalosababisha mwanadamu kuhukumiwa. Lakini hadithi hii inatupa mwangaza kwamba kuna baadhi ya hali nia hukumu yake inakuja akhera, sio duniani. Mtume akasema yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, atazamishwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Thumma yub'athuna ala niyatihim, kisha wataenda kufufuliwa akhira kwa nia zao. Sasa kule ndo watapembuliwa. Wale ambao walikuja na lengo la kuvunja Kaaba upande huu, na wale ambao walikuwemo tu ndani yao hawana nia hiyo, watapembuliwa, watabaguliwa. Lakini kwa duniani adhabu ikija itakuja kwa wote, haitomwacha mtu adhabu. Na hii ndiyo hatari ya kujumuika na wabaya. Kujumuika na wabaya basi kunasababisha adhabu inapotokezea iwasombe wote. Hili ni tukio litatokezea karibu na kiyama, na tukio hili linatukumbusha kwanza uweza wa Allah na nguvu zake. Allah azza wa jalla hashindwi na lolote, na ana majeshi mbinguni na ardhini, na ana majeshi yako juu ya mwanadamu na mengine yako chini yake, na akitaka anamwadhibu kwa lolote. Yeye ndiye mwenye nguvu, yeye ndiye mwenye uweza na ufalme. Nyumba hii ilitaka kuvunjwa na Abraha pia, nyumba ya Al-Kaaba. Abraha akataka aivunje, kaja kwa kusimamisha vita dhidi ya Al-Kaaba, katoka Yaman, jeshi kubwa, mbele kuna tembo mkubwa sana, anataka aje aivunje Al-Kaaba. Alipofika sehemu inaitwa Al-Mughammas, basi akagoma tembo kuendelea na safari, kwa sababu ni kiumbe wa Allah azza wa jalla, na Allah amemiliki tosi za viumbe wake wote. Sasa huyu ni kiumbe wa Allah, na Allah kashamtia maarifa ya kuelewa kwamba ninapelekwa katika sehemu ambayo ninamuasi Mola wangu. Na kawaida viumbe wanamuogopa Allah azza wa jalla, isipokuwa vizito viwili, binadamu na majini. Kwa wao wametahiniwa na mambo yamefanywa ghaib, lakini hao wengine wameumbwa katika hali ya utiifu, wanamtii Mola wao. Akakataa kwenda Wakawa sasa wanamlazimisha ili aende kule upande wa Al-Kaaba, akakataa. Wakimwelekeza upande wa Al-Yaman, Yaman walikotokea kule, yuko tayari kwenda. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake Hudaybia kule, Ghazwatul Hudaybia, alipogoma kwenda mnyama wake wakati yuko katika mapambano ya Hudaybia alayhi salatu wassalam, ambaye alikuwa anaangamia jike, akawa sasa hata kwenda. Na sahaba radhiyallahu anhum wakatumia neno khala'atil qaswa, ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake al-Qaswa, maana yake kama kwamba huyu ngamia akafanya ukaidi, kagoma Qaswa, maana yake kama kwamba hana dharura iliyopelekea afanye vile. Na ili neno linaashiria harinat, maana yake kama kakaa chini tu hivi, kifua kakiweka katika ardhi kama ilivyokuwa ngamia alivyo vile. Kwa wao wakaona kile kitendo kakifanya kama kwa uasi dhidi ya bwana wake yule ngamia, wala hakuna sababu, maana yake walihisi ni ile tabia ya kinyama akafanya vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni rahma kwa ulimwengu, na alikuwa akisimamia haki za viumbe wengine, seuze tena haki za mwanadamu, haki za wanadamu kaja kuzitetea yeye alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtetea ngamia huyu pia asisemwe vibaya. Sisi tunaruhusu kumpa sikio letu anayemsengenya mwanadamu vibaya, mwanadamu mwenzio. Wakati Mtume mnyama akamtetea akasema, wallahi ma khala'atil qaswa, wallahi huyu qaswa hajakaidi na kugoma kusudi, wama dhaka laha bi khuluq, wala hiyo sio tabia yake, ana kawaida hiyo. Mtume anamtetea ngamia wake aitwaye al-Qaswa, wallahi ma khala'at al-Qaswa wama dhaka laha bi khuluq. Sasa akataja sababu ya yule al-Qaswa kuwa hendi, akasema bal habasaha habisul fil, lakini amemzuia al-Qaswa yule alomzuia tembo. Tembo wa Abraha kazuiwa na Allah, na al-Qaswa anayafanya haya kwa sababu ya kuzuiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika hadithi hii tunapata faida, yule tembo yule alizuiwa na Allah asende katika ile safari ya uovu. Na ndio maana hajachoka kwenda, kwa sababu akielekezwa upande wa Yaman alikotoka yuko tayari tena anakwenda mbio, kuashiria kwamba sijachoka mie, hata mwendo wenyewe sendi wa kawaida, na kwenda mbio wa kukazana, kuonyesha kwamba huku ndo ninakutaka na huku mnakonipeleka staki. Wanyama wanatii amri za Allah, wanaogopa kumwasi Allah, wanamjua Allah uweza wake, nguvu zake, lakini mwanadamu na jini kaghafilika. Kwa hiyo hawa waliotaka kwenda kuivunja Al-Kaaba walipofika eneo la Al-Mughammas, tembo akagoma. Kila wakimshikilia basi amekataa. Wakabakia pale katika hali ambayo sasa wana azimio lao hilo hilo la kwenda kutaka kuivunja Al-Kaaba. Hatimaye wakaja wakaletewa ndege ambao ni Al-Ababil, na ababil manake makundi kwa makundi, kwa hiyo hawakuwa ndege wachache hao, mpaka Allah akasema ababil. Maana angesema tuyur tungejua ndege wengi, lakini aliposema ababil makundi mengi, wakati kundi moja linabeba ndege wengi. Sasa hayo makundi mengi, idadi ya ndege itakuwaje? Kila ndege ikabeba kijiwe mkononi mwake, yani katika miguu yake miwili. Katika hali kama hiyo, ikawa wanawarushia wale maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndege ikabeba kijiwe katika mguu wake, anamrushia katika kichwa chake kile utosi, na hapo hapo kijiwe kile kinaingia katika kichwa na kinatoka katika utupu wa nyuma kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawafanya kama vile mimea iliyoliwa na wanyama ikatafunwa.
Yani kawamaliza kabisa subhanahu wa ta'ala, kwa kosa la kutaka kuikusudia Kaaba vibaya. Kwa hiyo mambo kama haya ndio yanakuja tokezea sasa karibu na kiyama, na Allah azza wa jal atawazamisha watu katika ardhi hiyo, na akawasubiri katika ardhi ambayo imekuwa ardhi pana kubwa, haina kitu, washuhudie vizuri lile tukio likiwatokezea. Wale wa mwanzo waliotaka kuivunja Al-Kaaba waliadhibiwa kutokea juu juu ya vichwa vyao kwa kuletwa ndege wakawamaliza. Na hawa karibu na kiyama adhabu yao itakuja chini ya miguu yao, kwa maana ya kwamba Allah ataipasua ardhi halafu wazamishwe. Kwa Allah ni qadir wa kuleta adhabu kutoka juu yetu, Allah tuhifadhi juu ya wanadamu na chini yao. Na ardhi ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiamrishwa inatii amri. Kwa hiyo wanamalizwa wote. Kwa hiyo hapa tutapata faida kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anaonyesha kwamba kiyama nia zitahukumu, lakini duniani adhabu itakuwa pamoja kwa sababu wamechanganyika. Na iko aya inasema wattaqu fitna, iogopeni fitna, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, fitna ambayo haitowafika wale waliodhulumu tu kati yenu wao basi, lakini itasomba wote waliodhulumu na wasiodhulumu, kwa sababu ya kuwa pamoja, michanganyiko yao pamoja, na wema hawaamrishi na kukataza. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, na tambueni kwamba Allah azza wa jalla ni mwenye kuadhibu adhabu kali sana. Kwa hadithi hii inatupa mwangaza kwamba nia ni kitu kikubwa. Angalau hizo nia zao zimeenda kuwaokoa katika akhira yao, hawakuwa na nia mbaya kuivunja Al-Kaaba, na kwamba nia inazingatiwa akhira katika kubaguliwa watu wenye dhamira mbaya wakaekwa upande mmoja, na wale ambao hawana dhamira hiyo wakaekwa upande mwingine. Lakini duniani kwa sababu ya mchanganyiko wa kipamoja, kukaa pamoja, basi na adhabu pia ikija itawasomba pamoja. Nasalullaha as-salamata wal afia. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.